To my channel. And also press this bell icon.
Tunakwenda kwenye mechi ya kisasi, tunakwenda mechi ambayo tunasema sisi Waislamu kun fayakun, kuwa lazima iwe. Ndio kwanza tunakwenda kucheza mechi ya kwanza mwaka huu, tunahitaji matokeo ya ushindi lazima. Kwa hiyo tunaamini mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa ya vita kama jinsi ambavyo slogan yetu tunavyotangaza, lakini naamini namna ambavyo tulivyojipanga tunakwenda kushinda vita.
Kisugu, kwanza mmeanza hamasa. Hamasa hizi kwa unavyoziona zina kitu gani cha ziada ukiachana na hamasa nyingine?
Kwanza ni kawaida yetu, lakini pili, hii hamasa tunawahitaji wana Simba zaidi kwenda kuujaza uwanja Benjamin Mkapa, ikiwezekana na kule nje baada ya ndani kufungwa, wana Simba waweze kujaa, kwa sababu ni mechi muhimu, ni mechi ambayo inatupelekea kwenye mashindano ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Tunakwenda kuishi kwenye maisha yetu ya kawaida, na uzuri wa hii mechi, tukienda kupata matokeo mazuri ni salamu tosha kwa wale ambao washamba haya mashindano kujua mwenye mashindano yake sasa ameshako kwenye line ya sawa sawa.
Wapinzani wenu wamefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali, watani wenu kwa maana wakiwa wamesalia na mechi moja. Wanasema sasa hivi nchi wanakwenda kuiwakilisha wao tu.
Ogopa sana maskini akipata. Ogopa sana yule mtu ambaye hana mipango ya kuishi vizuri, ghafla Mungu akamshushia riziki. Lazima kuna maneno na namna ambavyo atakavyobadilika unaweza kujua. Wao wanatakiwa tuheshimie sisi. Sisi wakati tunakwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, kwanza ni faida ya Simba, lakini pia pili kwa faida ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi ndo watu ambao pekee tupata nafasi baada ya kwenda robo finali nchi kupeleka timu nne kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Maana yake mbili klabu bingwa barani Afrika, mbili shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo sisi tunafanya jambo kwa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nawaambia, na ndio maana wao baada ya kuingia robo finali wenye mpira wao shirikisho washatangaza tunapeleka timu ngapi, lakini subiri mwamba mwenye kazi yake Jumamosi amtwange mtu alafu utasikia.
Bwana, mnakwenda kucheza dhidi ya Jwaneng Galaxy. Jwaneng Galaxy ambao walisababisha maafa hapa miaka miwili mitatu nyuma. Unadhani mnakwenda kucheza mchezo wa namna gani?
Tunakwenda kucheza mechi ngumu. Tunakwenda kucheza mechi na vitu vitatu ndani yake. Moja, tunakwenda kuangalia namna ambavyo vipi walitufunga katika mchezo ambao tulikutana nao kipindi cha pili. Lakini cha pili tunakwenda kuhakikisha tunapata matokeo mazuri, tunakwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini tatu, tunajua tunakwenda kucheza na timu nne.
Timu nne kama
Ndio timu ya kwanza tunakwenda kucheza na timu nne. Tunakwenda kucheza na Jwaneng Galaxy. Moja, tunakwenda kucheza na Wydad. Mbili, tunakwenda kucheza na Dar es Salaam Young Africans. Tatu, si umeelewa? Tunakwenda kuingiza ndani Azam FC. Nne. Na kwa ushahidi Wydad wamesema kuna mtu anamleta kuja kuangalia juu ya hiyo mechi. Maana yake Wydad nao wanashiriki katika hiyo mechi. Na siku zote tunajua hakuna utopolo anaweza kukaa kuiombea mema Simba Sports. Kwa hiyo ndio maana nakwambia tunakwenda kucheza na timu nne. Hawa nao ndani yao wapo, lakini sisi ndio master katika mashindano haya. Na ndio maana toka Mungu kaitengeneza dunia kwa mara ya kwanza wanaigusa robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Nendeni mkatafute kumbukumbu za msemaji wao. Hakuna mwana Yanga aliyelala hata siku moja akawahi kuwaza wanaweza kucheza robo finali klabu bingwa barani Afrika. Mawazo yao kupitia msemaji wao aliwaambia wana Yanga kwamba target ya Yanga kucheza grupu. Kwa hiyo huku wamekuja kama zali, sio sehemu yao.
Bwana, wanaamini wamechomoka sasa kwenye makundi, wanakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa kama walivyocheza fainali ya shirikisho.
Kana kwamba namna ambavyo walivyotafuta kuingia group stage zaidi ya miaka 25, kuingia robo finali toka Mungu kaitengeneza dunia, maana yake wameingia kwa zali. Kwa hiyo wasitegemee kwenye maisha yao zali itawabeba kila muda. Huko tunakokwenda kutegemea zali kunategemea uwezo. Na ndio maana uwezo wao wao waliujua, waliwaambia watu target yao sio makundi. Nyinyi waandishi ndio mnaongea nao. Kwa hiyo kama target ilikuwa makundi, wamefika robo finali, ilikuwa mipango au zali kuseleleka kujiona vijana mjini.
Bwana Kisugu, kuna mijadala mengi mtandaoni sasa hivi kuhusiana na ubora wa Simba. Viwango vya kafu vimetoka, Simba bado yuko juu. Lakini watu wengi wanasema miaka hii miwili Simba hajakuwa kwenye performance hiyo, kwa maana upande wa pili wao ndo wamekuwa kwenye ubora huo, wao ndo wanastahili kuwa pale juu.
Takwimu wanatoa nani za mpira kwenye bara la Afrika?
Mwenye mpira nani kwenye bara la Afrika? Ukishajua hayo hutakiwi kuuliza maswali mengi. Unapokwenda robo finali sio zali, inatakiwa kitu kinaitwa mwendelezo. Katika vilabu katika bara la Afrika, vilabu vichache pekee vilivyocheza mara 4 mashindano ya shirikisho yanayoandaliwa na shirikisho barani Afrika kwenye hatua ya robo finali mara 4 mfululizo ni Simba Sports. Na ndio maana leo wenye mpira wao wanasema hawa bado wako juu. Hawa vizuruda na vishata mtaa watapiga kelele, watanungunika, lakini wenye mpira wao wanajua takwimu sahihi ni zipi. Na ndio maana juzi kutoa takwimu, wenye mpira wao wanasema hawa Simba bado bora katika ubora katika bara la Afrika.
Unadhani ubora wa Simba kuendelea kustiki pale ni mafanikio ya miaka 4 au mwendelezo ambacho mnakifanya sasa hivi?
Kafu wanachukua ubora kutokana na mashindano yao klabu bingwa barani Afrika. Hawachukui takwimu kutoka kwenye ligi ya nchi yenu. Maana yake unapokwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, Simba bado ubora upo. Sio vizuri? Na hivi ninavyozungumza na wewe, katika bara lazima la Afrika limekaa, wataangalia Jumamosi namna ambavyo mwenyekiti chake kwenye bara la Afrika anakwenda kufanyaje? Anakwenda kutulia. Kwa hiyo ubora huu waliouchukulia ni ubora wa klabu bingwa barani Afrika. Mwaka jana wao walishiriki klabu bingwa barani Afrika, ndio? Hatua gani walifika?
Walitoka kwenye hatua za awali.
Simba Sports alishiriki mwaka jana mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, nani alifika?
Alitolewa robo finali.
Kwa hiyo kwa takwimu nani yuko vizuri?
Wao walifika finali ya shirikisho.
Fainali ya shirikisho na klabu bingwa ni vitu viwili tofauti, na ndio maana bingwa wa shirikisho anapata bilioni 4, bingwa wa klabu bingwa anapata bilioni 9. Tunazungumzia klabu bingwa barani Afrika, nani alifanya vizuri kati ya Yanga na Simba? Maana yake Yanga walishiriki, kama walishiriki walifika robo.
Kisugu, wanasema mmeshawafunga Waarabu hapa na mmeshafanya kila kitu kwa Waarabu hapa, kwao sio shida, lakini kwa mara ya kwanza Mwarabu anakufa arba.
This is football. Huo ndio mpira. Wao wakisema kwa mara ya kwanza Mwarabu anakufa 4, na sisi tumwambia kwa mara ya kwanza Horoya anakufa 7 katika uwanja Benjamin William Mkapa. Ni maneno ambayo kila mmoja anayo ya kusema.
Bana, sasa tukizungumza mpira kwa mara ya kwanza kuna possibility kubwa asilimia 99.9999 Tanzania ikapeleka timu mbili kwenye robo finali kwa mara ya kwanza tokea mpira wa dunia hii imeumbwa. Wewe kama sehemu ya shabiki wa mpira hapa, tunakuondoa Kisugu ukiwa Simba, tunakuweka kama shabiki wa mpira. Ipi fahari yako kwenye hili?
Moja, kwanza niipongeze sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pili niwapongeze Rais wa Chama cha Mpira Tanzania TFF Mheshimiwa Karia, Katibu Mkuu Kidau, Makamu wa Rais Nyamlani. Wamepambana sana kutengeneza mpira wa nchi hii. Huwezi ukazungumzia mafanikio ya timu hizi kubwa, huwezi ukazungumzia mafanikio mpira wetu wa Tanzania bila kukitaja chama cha mpira wa miguu Tanzania, bila kuitaja serikali ambayo iko chini ya mama yetu, pia Wizara ya Michezo ikiongozwa na Mheshimiwa Damas Ndumbaro. Wamefanya kazi kubwa. Ili ukitaka kuona namna ambavyo nchi inapata ubora kwenye mashindano ya kimataifa, maana yake lazima kwenye ligi iwe bora. Na ili lazima ligi iwe bora, lazima mipango ya chama cha mpira wa miguu Tanzania lazima iwe mipango bora. Na ndio maana wao katika kupambana kwenda kuitengeneza ligi yetu iwe bora, ushindani uliopatikana kwenye nchi ndio ushindani ambao unakwenda kutupa faida kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Leo Tanzania tumekuwa tunang'aa katika mashindano ya Afrika. Tanzania tumekuwa na sababu ya kila kuongea katika bara la Afrika. Na ndio maana hiki kilichotengenezwa, wenye mpira wao kwenye bara la Afrika wameshakuwa na dhamana kubwa kutuamini wa Tanzania. Mashindano ya African Football League kwenye nchi 54, lakini wamesema tunapeleka Tanzania kuyazindua. 2027 wenye mpira wanasema mashindano makubwa kwenye bara la Afrika kwa maana AFCON tunayapeleka Tanzania. Maana yake hakuletwa kwa bahati mbaya, hakuletwa tu kwa sababu wameamua kuyaleta. Wameona mipango thabiti, wameona mipango madhubuti ambayo inatengenezwa na nchi pamoja na chama cha mpira, na ndio maana leo inapelekea katika Afrika nasi tumo. Kwa hiyo lazima niseme, nipongeze serikali kwa mara nyingine, nipongeze chama cha mpira wa miguu TFF, wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri, na ndio maana tumekuwa bora kwenye bara la Afrika.
Kisugu, wewe ni mtu wa mpira kweli kweli, nimesha kushuhudia kwenye mechi nyingi ambazo wanacheza. Mimi nataka uzungumze na team design ya Azam, Singida ambazo competition yao imekuwa hapa ndani. Wanapokwenda kimataifa ni hatua awali, hatua ya pili. Nowadays tumeona Simba na Yanga ndo walau wanapambana walau kufika huko walikofika. Zungumza na timu kama Azam, Singida, Ihefu na timu nyinginezo.
Moja ni waombe sana, sio dhambi kujifunza kwa mtu. Simba na Yanga watabaki kuwa kioo kwenye mpira katika nchi yetu ya Tanzania. Kuna muda management za Azamu hizi, management za Singida lazima wanatakiwa wakae na management za hizi timu kubwa kuona namna ambavyo wao wanafanikiwaje katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Shida iliyokuwepo, wanataka kuleta ushindani ambao hauna msingi wote. Tunapokutana kwenye ligi yetu tuna ushindani lazima tulete, lakini tunapofika kwenye mataifa kuuliza sio dhambi. Na shida nyingine inakuja kwenye hivi vilabu ulivyovitaja, kuna Usimba na Uyanga unawekwa humu. Leo nitakupa mfano mmoja mdogo. Umeitaja Singida Fountain Gate. Tumeiona namna ambavyo Singida Fountain Gate ilivyoteleleka hapa kati, ilivyojigawa zaidi ya 80% mpaka 60. Wachezaji wa Singida wameondolewa Singida, wamepelekwa EF. Sikiliza vizuri, umeuliza hapa. Baada ya kupelekwa EF, inatengenezwa mipango, EF inatolewa Mbarali, inaletwa wapi? Singida kwenye uwanja wa Liti. Mwenye uwanja wake Singida Liti anahamishwa Liti, anapelekwa wapi? Mwanza. Kuna jambo umejifunza hapo?
Ila si timu inasemekana timu imeuzwa.
Aliyenunua, nasema aliyenunua ndio moja ya chanzo kaleta kirusi cha mpira wa Singida na Singida kuondoka Singida.
Aliyenunua
Aliyenunua ndo ameletea matatizo makubwa Singida Fountain Gate, amewaachia deni. Na ndio maana mimi katika klabu naiombea isishuke daraja kwa sababu ya mtu huyu anaamua. It's not fair. Sio sawa. Kwa hiyo moja, kuto kufanikiwa katika hizi timu, kuna virusi vimepandikizwa katika hizi timu ndani yake. Na mimi nataka nikwambie kama hivi virusi hajaviondoa hawezi kufanikiwa katika mpira wetu. Nimekupa mfano Singida Fountain Gate asili yake ni Singida. Kilichomuondoa Singida kumkimbiza kwenda Mwanza nini?
ameenda kutafuta uwanja mwingine mzuri.
Ule ufai wa Liti.
Bwana Kisugu, mimi niwatakie kila laheri kwenye mchezo wenu, na kama Mtanzania nasema nitakuwa mmoja ya mashabiki wa Simba kwa ajili ya kuanikiza timu ishinde ili Tanzania tuendelee kupata mazuri.
Sanga TV ni watu muhimu sana kwetu Simba Sports. Mmekuwa mnatoa support kubwa mno. Lazima niseme ukweli. Bila nyinyi Sanga TV Simba tusingefika hapa ambako tulikofika hivi sasa. Hivi sasa ni mchana wa saa 7, jua linawaka, tuko kwenye hamasa, lakini Sanga TV mmesema atakuwa nanyi Simba kwa Simba, bega kwa bega, ili kuhakikisha jambo lenu linakwenda kutimia katika uwanja Benjamin William Mkapa. Niwapongeze sana, tunawathamini sana, tunawajali sana Sanga TV kwa kazi kubwa mnayofanya. Nichukue nafasi hii nimuombe Muumba mbingu na ardhi, vinavyoonekana visivyoonekana, aendelee kuwalinda ili kuhakikisha mnafanya kazi vizuri na mnajenga taifa la Jamhuri ya Muungano chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan AK, mpambanaji, mama wa Kizimkazi.
Bwana, mimi niseme.